Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent BASHUNGWA amefanya mabadiliko ya wakuu wa vitengo vya fedha wa halmashauri. Waziri BASHUNGWA amesema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa ya mapato na matumizi ya halmashauri kwa kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2021-2022. Waziri BASHUNGWA amewabadilisha vituo wakuu wa vitengo hivyo 109 kuwabadilishia majukumu wakuu wa vitengo vya fedha 16, huku 72 wakiendelea kubaki kwenye vituo vya awali na watatu wakiwa kwenye matazamio.
Tathmini inaonyesha halmashauri ya wilaya ya Bunda imekuwa na alama za chini zaidi ikilinganishwa na halmashauri nyingine ambapo imepata alama 37.53. Halmashauri tano zilizopata alama za chini zaidi ninazitaja kama ifuatavyo. Halmashauri ya Kigoma, halmashauri ya manispaa ya Kigoma imepata alama 45.49, yani daraja C. Zile za mwanzo tano ambazo ninawaita wakurugenzi kuwapa pongezi na zawadi ya waziri wamepata alama ya A, daraja A, na kwa maksi ya alama ambazo nimezitaja. Lakini hizi tano ambazo nazitaja nitataja alama lakini na daraja. Hao wamepata daraja C na nyingine imepata daraja D. Haipendezi kabisa. Kigoma, manispaa ya Kigoma imepata alama ya 45.49 sawa na daraja C. Serengeti, halmashauri ya Serengeti imepata alama 45.19 sawa na alama C. Bumbuli, halmashauri ya Bumbuli imepata alama 43.55 sawa na daraja C. Na Nkasi, halmashauri ya Nkasi imepata alama 41.26 sawa na daraja C. Na Bunda, halmashauri ya Bunda imepata alama 37.53 sawa na alama D. Ninamwelekeza katibu mkuu ndani ya wiki moja kufika Mei 13 wakurugenzi hawa katika halmashauri nilizozitaja hizi tano wawe wameandika barua kwa waziri kupitia katibu mkuu, ni kwa nini nisipendekeze kwa Mheshimiwa Rais watenguliwe nafasi zao. Lakini sambamba na hili, nataka makatibu tawala wa mikoa hii yenye hizi halmashauri nilizozitaja na wenyewe wajieleze kufika Mei 13 kwa nini nisipendekeze kwa Mheshimiwa Rais wasitenguliwe katika nafasi zao. Kutokana na tathmini hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI imekwisha anza kuchukua hatua ikiwemo kuwabadilisha vituo baadhi ya wakuu wa idara na vitengo, kufanya msawazo kwa watumishi na kuwabadilisha majukumu baadhi ya wakuu wa idara na vitengo kwa lengo la kuimarisha utendaji kazi. Katika kulitekeleza hili, nimekwisha fanya mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha manunuzi, ndugu wanahabari kama mnakumbuka, na leo ninatoa mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha fedha, ambapo wakuu wa vitengo vya fedha 109 wamebadilishwa vituo, 72 wamebaki kwenye vituo vyao vya awali, 3 wamebaki kwenye vituo vya awali kwa matazamio na 16 wamebadilishiwa majukumu. Kwa hiyo kupitia kwenu ndugu wanahabari, ningependa kutoa taarifa hii kwa umma kwamba katika kulitekeleza kuendelea kufanya mabadiliko katika halmashauri zetu, nimekwisha fanya mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha manunuzi kama mnavyofahamu, na leo ninatoa mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha fedha, ambapo wakuu wa vitengo vya fedha 109 wamebadilishiwa vituo, 72 wamebaki kwenye vituo vyao vya awali, watatu wamebaki kwenye vituo vyao vya awali kwa matazamio na 16 wamebadilishiwa majukumu. Nitaendelea kufanya mabadiliko kila wakati inapobidi. Katika eneo hili napenda kutoa salamu kwa wakurugenzi na wakuu wa kitengo cha fedha pamoja na makatibu tawala wa mikoa. Sitavumilia kabisa uzembe katika ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya serikali, na nitatoa mifano michache.
Marekebisho ya miamala kwenye mfumo wa makusanyo ya mapato ya ndani bila kuwa na ushahidi wa idhini pamoja na viambatisho vinavyothibitisha uhalali wa marekebisho hayo kama mfano. Lakini kwa mfano halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilifanya marekebisho pasipokuwa na vithibitisho vya shilingi bilioni 10.86 na halmashauri ya manispaa ya Ilemela iliyofanya marekebisho bila vithibitisho vyenye thamani ya shilingi bilioni 8.72 kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2020-21. Namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI mara moja, hawa hata kama walikuwa kwenye hizi manispaa hawako ndani ya serikali au popote ndani ya serikali walipo, namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha hatua zinachukuliwa dhidi yao, wawe ndani ya nchi wawe nje ya nchi, sheria ichukue mkondo wake.